Ijue Lugha ya Alama ya Tanzania.
Naam, habari ndugu mpenzi mtazamaji kabisa msikilizaji wa Adventist Talent TZ au Adventist Creative TZ. Kwa majina naitwa Mwinjilisti John Zakaria Petro. Ni miongoni mwa wakalimani wa lugha ya alama katika nchi yetu hii pendwa kabisa ya Tanzania. Naam, siku hii ya leo tumeona ni jambo la kipekee sana kwa ujumla watu wote tukaweze kujifunza lugha ya alama, tukaweze kuijua lugha ya alama. Je, hii lugha ya alama ni nini? Na je, lugha hii ya alama inatumikaje? Na wanaotumia lugha hii ya alama ni watu wa aina gani? Na je, unapojifunza lugha ya alama kuna umuhimu gani? Na sasa leo tutakwenda kujifunza unaposikia kwamba kitu kinaitwa lugha ya alama kina maana gani? Unapoambiwa lugha ya alama ni lugha kama lugha zingine, lakini lugha hii yenyewe inaendana kulingana na miendo ya mikono kwa kutumia mikono. Mara nyingi inatumia mikono hii kwa ajili ya kuweza kuwasilisha ujumbe, lakini pia vile vile lugha hii ya alama inatumia uso. Na mfano kama huko unazungumzia kitu labda una furaha, ni lazima utabasamu, uonyeshe sura yako unafurahi, umeona? Labda pia kama unazungumzia kuhusiana na mtu amekasirika, hauwezi ukasema yeye amekasirika afu unatabasamu, lazima ukasirike kwa sababu sura ifanye nini? Ibadilike. Umeona? Lazima unafanya nini? Ukasirike. Naam, hiyo ni pati ya maana ya lugha ya alama. Lakini pia vile vile lugha ya alama pia inahusika miendo ya kichwa. Kichwa kama ni upande wa huku unageuza kichwa, sio upande huku umeangalia hivi, unageuza ni huku. Kama ni huku ni huku, na kichwa nacho kinazunguka. Kama ukionyesha alama ya Mwenyezi Mungu, ukifanya hivi unaonyesha juu, sio Mungu. No, unafanya pia namna hii ili hata yule mhusika akiangalia anaelewa, okay, anamaanisha ni Mungu aliye wapi, aliye mbinguni. Lakini pia lugha hii ya alama inahusisha pia kuhusiana na mienendo ya mabega. Mabega haya hauwezi ukasema kwamba labda kulia afu unageuka umetulia, yaani umejikaza kweli kweli. Lazima unaona fanya nini? Mabega yanacheza cheza, yanageuka. Kama ni kulia yanageuka, kama ni kushoto, kama uko unaimba na mabega yanafanya nini? Sio unaimba umefurahi umekaa hivi, hapana wapendwa. Hii ni miongoni mwa lugha hiyo ya alama. Lakini pia lengo kubwa kwa nini tunafanya hivyo kwamba ni miendo ya mikono, miendo ya uso yako, kama ni na facial expression zako exactly. Kama ni kulia, mikono unaonyesha kulia, kama ni kutabasamu unaonyesha kutabasamu. Hiyo ni lugha ya alama ambayo pia inahusisha asilimia kubwa pati ya body yako, mwili wako upande wa juu kuanzia kwenye kiuno, asilimia kubwa kupanda juu mpaka kwenye kichwa, ndio asilimia kubwa inaonyesha kuweza kuwasilisha ujumbe kwa jamii na kuzunguka. Na kwa ujumla zaidi lugha hii ya alama inahusisha kitu kinaitwa facial expression kama nilivyosema hapo awali, ambayo facial expression inahusisha nini? Ule uhalisia wa tukio ambalo unalifanya. Kama ni huzuni, kweli unahuzunika. Kama ni furaha, kweli unafurahia. Kama ni hasira, unakasirika kweli kweli, na sura inafanya nini? Inaonyesha ule ujumbe yakinifu. Sasa mtu unaweza ukajiuliza, hii lugha ya alama kama lugha ya alama inahusisha watu gani? Lugha hii ya alama. Lugha ya alama kwanza inahusisha watu wenye jamii ya uziwi. Watu wenye jamii ya uziwi. Japokuwa wengine wanapenda sana kuita kwamba mtu asiyesikia, lakini sio jina sahihi. Lakini unaposema kwamba mtu kiziwi ni wale watu ambao wana changamoto fulani ya usikivu, aidha usikivu hafifu, wanasikia kwa mbali, au mwingine hana uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kusikia kitu chochote na akakielewa. Kwa hiyo anatumia ile mwenendo nini ya mwili wake kuweza kuwasilisha ujumbe kwa njia ya ishara. Na pia watu wengine ambao wanaweza kujifunza lugha hii alama au wakatumia ni watu wa kawaida, watu ambao wanasikia kama kawaida, wanasikia na wanaelewa, na wao wanajifunza lugha ile kwa lengo la kuweza kuchangamana na kuweza kuwasiliana kwa uzuri zaidi na hawa watu ambao wana uziwi au wana changamoto ya usikivu. Sasa je, lugha hii alama dunia nzima, je, ni moja tu lugha ya alama? Kwamba nikitumia lugha niko zangu kule Kongo na Tanzania ikafanana na Kenya, labda Marekani, labda kule China, labda nchi mbalimbali. Je, ni moja? Au katika jamii fulani, je, ni moja? Jibu ni hapana, mpendwa. Wengi wanafikiri kwamba unaposikia lugha ya alama inayotumika hapa Tanzania ni sawa na lugha ya alama ambayo inatumika kule Kenya au inatumika kule Uganda au Marekani au taifa lolote au China. Lakini tambua kwamba lugha ya alama ni tofauti kabisa. Unaposikia kwamba katika dunia nzima kuna aina nyingi sana za lugha, zaidi ya mamia na mamia, mpaka sasa hivi haijajulikana idadi kamili ya lugha hizo. Pia lugha ya alama pia ina matabaka yake. Kwa Sababu gani nasema hivi? Lugha ya alama inayotumika Tanzania ni tofauti na lugha ya alama inayotumika kule Kenya. Lugha ya alama ya Kenya tofauti na ya Marekani. Tofauti kabisa. Au mfano unakuta huko Tanzania huko hapa, lakini kuna lugha ya alama, baadhi ya alama zinatumika hapa Dar es Salaam, lakini watu wa kule Mwanza, watu wa Morogoro wanatumia tofauti. Tofauti. Mfano nikichukulia mfano wa neno Sabato, kwa sababu wengi wanalifahamu. Nikisema neno Sabato, ukifanya hivi Sabato, hii ni neno Sabato kwa maana kwamba ni pumziko. Lakini pia kuna wengine Sabato wanaifahamu kama Sabato. Kwa hiyo zinatofautiana. Kwa hiyo tambua kwamba lugha ya alama ni ina matabaka, imegawanyika, kila taifa na lugha yake, au pia jamii ina lugha yake hii ya alama. Sasa mtu anaweza kujiuliza, sawa, tumejifunza kwamba lugha ya alama inatumia miendo ya hisia, ya muonekano, sura yako, motion ya mwili wako, mikono inahusika na nini. Vipi, kuna umuhimu gani wa kuweza kujifunza lugha hii ya alama? Kuna umuhimu gani? Jambo la kwanza kabisa, kuifahamu lugha hii ya alama. Moja, unafahamu tamaduni na asili ya ndugu zetu hawa viziwi, kwa sababu ndio kitu ambacho kinawatambulisha kwamba hawa ni watu wenye uziwi, kwa sababu wao wanatumia lugha ya nini? Lugha hiyo ya alama kuweza kuwasilisha ujumbe. Lakini pia lugha hii ya alama inaturahisishia mawasiliano, kuweza kuwasiliana na mtu ambaye ana jamii ya uziwi, au muda mwingine unaweza kuwa wewe sio kiziwi na mtu sio kiziwi, wote mnasikia vizuri, lakini mkatumia nini? Lugha ya alama kwa lengo la kuweza kuwasiliana. Lengo mojawapo inasaidia mtu kuweza kuwasiliana na mwenzake, iwe kwa mtu wa kawaida na kiziwi, au kiziwi kwa kiziwi, au mtu wa kawaida kwa mtu wa kawaida, kuweza kutumia lugha hiyo. Lakini pia umuhimu mwingine wa kuweza kujifunza hii lugha ya alama, kitu kingine cha msingi sana ambacho kitakusaidia ni kuweza kuwasaidia kuweza kuzungumza mambo ya usiri. Mfano, unaweza kuwa na rafiki yako yupo mbali sehemu fulani, unatamani upige naye story, au mpo darasani, mnaweza mkatumia lugha ya alama kupiga story na mtu mbali kwa mbali, hakuna mwingine au anaweza kuelewa. Kwa hiyo mnatumia lugha ya alama pale, mnashangaa, mnacheka, mnafurahi, mnaenjoy kwa sababu mnatumia lugha ambayo inawasaidia kuweza kuficha usiri fulani. Au muda mwingine mnakuwa mmekaa na mtu pale, mnatumia lugha ya alama, mnamsema lakini yeye hajui, kwa sababu mnatumia lugha ya alama kuweza kuwasilisha ule ujumbe. Lakini jambo lingine, lugha hii ya alama inaburudisha jamii. Yes. Kwa sababu kuna wengine wanatumia lugha ya alama kwenye upande wa uimbaji. Na kukuta anaimba Bwana Yesu asifiwe, unaimba, unafurahi. Watu wengine ambao wanakuona wewe wataenjoy, watafurahi sana wanapokuona wakifanya huduma hiyo ya lugha ya alama. Kwa hiyo ni kama burudani kwa wengine, mfano kwenye upande wa nyimbo, kwenye upande wa kupiga story na mtu. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ukishajifunza lugha ya alama ukaijua, kuna elimu nyingine utajifunza ya ukalimani, kuna mbinu za ukalimani tutakuja kujifunza mbeleni ni zipi hizo. Lakini pia jambo lingine baada ya burudani pia ni pati ya ajira. Mfano tukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania hii, kuna baadhi ya taasisi mbalimbali, kuna makampuni mbalimbali, kuna baadhi ya maeneo, kuna watu ambao wanafanya kazi na wenyewe ni watu wenye jamii ya uziwi. Mfano ukakutana naye kiziwi, wewe haujui lugha ya alama, utasaidianaje? Iwe ni chuoni labda, iwe ni kwenye shule za msingi, au ni kwenye usafiri labda daladala, umepanda na mtu ambaye mwenye jamii ya uziwi, utamsaidiaje pasipo kuifahamu lugha hii ya alama? Kwa hiyo ukifahamu lugha hii ya alama itakusaidia sana kuweza kuwasilisha ujumbe kwa jamii ya watu kama hao, lakini pia itakusaidia sana kuweza kuwarahisishia kuweza kupata hata ajira ukifahamu lugha hii ya alama kwenye upande wa ukalimani, kwenye vyombo vya habari hivi, mfano TBC pale kuna mkalimani wa lugha ya alama. Pia tukiangalia kuna baadhi ya vyombo vya habari mkalimani wa lugha ya alama yupo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana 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 wa kuweza kuifahamu hii lugha ya alama. Kwa kweli, ndugu mpenzi mtazamaji kabisa wa Adventist Creative TZ pamoja na Adventist Interpret TZ, tunazidi kukukaribisha sana kuweza kufuatilia kipindi hiki rasmi kila siku tujifunza hii lugha ya alama. Leo tumeweza kujifunza ijue lugha ya alama. Je, lugha ya alama ni nini? Tumeweza kuifahamu. Basi endelea kukaribia sana kuweza kujifunza lugha ya alama. Kwanza kujifunza hivi alfabeti zikoje? Je, namba zikoje? Je, kwenye salamu nitasalimianaje kwa lugha ya alama? Karibu sana na Mungu akubariki sana sana.